Ndani humo tunaye wageni wawili kutoka Mamlaka ya Usafiri wa Anga, Bwana Daniel Nyimbo pamoja na Ali Changwila, ambao wote tutazungumza nao hapa. Tuanze na mwenyeji Bwana Daniel Nyimbo. Habari ya asubuhi.
Njema kabisa ndugu mtangazaji.
Kwa cheo chako wewe ni nani?
Mimi naitwa kama jina ulivyonitaja, naitwa Daniel Josephat Nyimbo. Mimi ni meneja mamlaka ya usafiri wa anga katika mkoa wa Tabora, au kwa mara nyingi tunapenda kutumia neno jina au jina linaitwa Civil Aviation Manager. Kwa kifupi wengi kama tukifika airport tunajulikana kama CAM. CAM kwa maana CAM, Civil Aviation Manager kwa mkoa wa Tabora.
Watu wanasomea masuala ya urubani na nini, ni kitu ambacho kinafahamika sana urubani. Ukiulizwa tu nataka kuwa rubani, nataka, lakini kuwa mtu wa usafiri wa anga aviation manager huku ni vitu ambavyo vimekuwa vipya sana. Hii ni kitu ambacho kinasomewa kabisa.
Ya, urubani ni taaluma. Taaluma kama ilivyokuwa taaluma nyingine, hata udereva nafikiri ni taaluma pia. Kwa hiyo urubani ni taaluma. Yeye ni mtu ambaye anaongoza chombo cha moto angani kwa maana ya ndege. Kwa hiyo huwezi kuongoza ndege au kurusha ndege kabla hujapata masomo yanayohusiana na shughuli hiyo ya kurusha ndege. Kwa hiyo ni taaluma kabisa ambayo inasomewa.
Na nini pia ni taaluma. Mtu ukisoma urubani unaweza kufanya kazi huko mliko nini?
Ya, rubani anaweza akafanya kazi nyingine kwenye mambo ya aviation, kwa sababu kwenye ukisoma, anayesoma urubani na maana amesoma masomo ambayo yanahusiana na anga, ambayo pia anaweza akafanya kazi zingine za kawaida, lakini professionally anakuwa ameshajiimarisha kwenye hiyo na kwenye taaluma yake ya uongozaji ndege. Yaani kuwa tuseme sio uongozaji ndege, kuendesha ndege. Manake kuna mawili, kuongoza ndege na kuendesha ndege. Kwa hiyo huyo yeye anaendesha ndege, lakini pia kuna muongozaji ndege.
Ndege.
Yeah.
Na huu uongozaji wa ndege ndio ambao uko kwenye mamlaka ya usafiri wa anga na ama nini?
Nafikiri
Ninyi majukumu yenu ni yapi hasa?
ya labda sasa nielezee tu kwanza, kwa sababu tumeingia tu katikati kabla hatujaieleza mamlaka ya usafiri wa anga yenyewe. Labda kizuri sana watu wajue mamlaka ya usalama wa anga ni nini, kwa sababu kama nilikuja siku moja nikafafanua hapa, kuna confusion watu wanachanganya. Kuna mamlaka tatu pale airport kubwa, seme kubwa kwa sababu kuna mamlaka zingine, lakini kubwa pale airport ukifika kuna mamlaka tatu. Naanza kuzungumzia hizo zingine, alafu nitakuja na mamlaka ya usafiri wa anga ili watu waielewe vizuri. Lakini ukifika airport kuna mamlaka ya viwanja vya ndege, yenyewe inamiliki miundombinu. Kama ukiona kuna majengo, kuna nini, kuna nini pale airport. Kwa hiyo mmiliki au anayetunza na kuhakikisha kwamba vinakwenda vizuri, basi kuna mamlaka ya viwanja vya ndege, ambapo pia kuna manager anaitwa manager, airport manager. Yeye ni overall in charge, kama kwenye airport yoyote in charge anakuwa huyo airport manager. Kwa hiyo kuna mamlaka ya viwanja vya ndege ukiacha hiyo ya usafiri wa anga.
Vya ndege.
Ya pili ambayo pia inatuchanganya na sisi ni mamlaka ya hali ya hewa, ambayo ni yenyewe inashughulikia masuala ya hali ya hewa. Na mara nyingi hii mamlaka haifanyi kazi kwenye airport tu, inafanya kazi hata kwenye maeneo mengine, kwa sababu pia inashughulika na masuala ya kilimo, inashughulika mambo ya uvuvi. Kwa hiyo hali ya hewa wengi wanazitumia zile hali za hewa kwa ajili ya maeneo tofauti, hata kwenye ujenzi. Hawa mainjinia ambao wanajenga barabara, madaraja nini, ili waende vizuri katika ujenzi wao, huwa mara nyingine wanapenda kujua hali ya hewa. Kwa hiyo pia airport kuna kitengo ambacho kinahusika kabisa na kutoa hali za hewa ambazo zinaendana na masuala ya uongozaji ndege. Na labda baadaye tukipata muda tutaweza kujua kwa nini tunataka hali ya hewa hiyo. Alafu sasa katika mamlaka hizo, basi mamlaka nyingine ambayo ndio tunazungumzia leo Ni mamlaka ya usafiri wa anga. Mamlaka ya usafiri wa anga ina majukumu mawili muhimu sana. Imepewa kisheria majukumu mawili. Lakini jukumu kubwa kabisa la kwanza ambalo ndio namba moja ni udhibiti wa masuala yote yanayohusiana na usafiri wa anga. Kudhibiti kwa maana kama tunavyoona kwenye kuna mamlaka zingine za kawaida ambazo zinadhibiti mambo mbalimbali. Kwa mfano kuna udhibiti, kwa mfano kuna EWURA, kuna nini, si ndio inadhibiti upande huo. Lakini kwenye usafiri wa anga, ili anga letu liwe salama wakati wote, basi kuna sheria, taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe huko angani. Kwa hiyo sasa mamlaka ambayo inasimamia hizo taratibu, sheria na miongozo basi ni mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania ambayo ni TCAA, Tanzania Civil Aviation Authority, ambayo siku moja nilikuja hapa nikaelezea mambo ya I-card na nini.
Ndio.
Kwa hiyo na lenyewe shirika ya taasisi mamlaka ya usafiri wa anga na yenyewe iko chini ya taasisi kubwa ya kidunia ya uongozaji ndege ya mambo ya usafiri wa anga ambayo inaitwa ICAO, ambayo ni International Civil Aviation Organization. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ya kwanza nilisema ni kudhibiti. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba masuala yote yanayohusiana na usafiri wa anga yanaenda vizuri. Kufuata kwa kazi yetu, kazi ya mamlaka hii ni kuhakikisha kwanza taratibu, sheria, kanuni na vyote hivyo vinakwenda vizuri. Kwa hiyo hiyo kazi ya kwanza. Kazi ya pili ambayo imepewa pia na bunge kwa sheria ya bunge, kwa hiyo ni kazi ya pili ni ya uongozaji ndege. Majukumu ya pili. Kwa hiyo ni jukumu lingine tu amepewa mamlaka ya usafiri wa anga kwamba kuna jukumu la kuongoza ndege. Sasa mnaposema kuongoza ndege maana yake nini? Kwa maana kwamba watu wajue kwamba ndege inaweza katoka point A kwenda point B, si ndio? Sasa kutoka point A kwenda point B inakwenda, lakini lazima mtu ambaye atakuwa yuko ndege iko juu angani, lakini chini kuna mtu ambaye anaiongoza kwa maana ya kutoa maelekezo na taratibu zingine. Na hapo kuna mwongozaji ndege, tutamkaribisha angalau na yeye atakuja. Mmemwona ameingia sasa hivi, atatambulishwa huyo, yeye ni anaitwa Allen Karongo, yeye ni mwongozaji ndege. Sasa leo tuna mwongozaji ndege kabisa, ukiacha manager. Kwa hiyo anaweza yeye baadaye akasema vizuri hilo swala la uongozaji ndege.
Na mimi nina hamu.
Lakini nilichotaka kusema, jukumu la pili ya mamlaka ni kutoa huduma ya uongozaji ndege ambayo ni Air Navigation Service, kwamba ndege inatoka point A inaenda point B, lazima iongozwe, kwa maana kwamba kama kwamba anaongoza gari kutoka magari mjini, sio kwamba yale magari, lakini ili taratibu sheria zifuatwe, lazima kuna mtu ambaye naye yuko chini kuhakikisha hayo yote yanaenda vizuri. Sasa na angani pia kuna huyo anayehusika na kuhakikisha kwamba ndege inatoka point A inaenda point B kwa usalama kabisa. Kwa hiyo kuna taratibu, sheria na miongozo itatumika. Kwa hiyo majukumu hayo mawili mamlaka ya usafiri wa anga inafanya.
Mnayo. I say nimefurahi kumuona ndugu yetu.
Mimi na swali kabla ya kwenda kule. Kama kuna nataka nipate ufafanuzi, inawezekana na mtu mwingine anataka kupata ufafanuzi kama mimi. Kama kuna muongoza ndege na ndio ambaye anaiangalia kwamba ndege inaenda, kwa nini pale tunapoambiwa kwamba ndege imekosa mwelekeo hatupati majibu kwamba ilielekea wapi, imepotelea wapi, kama huyo anakuwepo?
Yaani kwamba ndege imepotea kwenye anga kama ile ya Malaysia iliyopotea ile.
Imepotea na hakuna lakini kunakuwa kuna muongoza ndege. Kwa nini yule anayeongoza asituambie labda ilikatisha ikaenda hivi au ikaenda hivi?
Haya, nataka nijibu kwamba barabara
Gari.
sorry, anaiona kwa kuiona, anaiona gari ile kwambia labda nenda, anamsimamisha labda paki hapa na nini. Sasa mwongozaji ndege anaiongoza kwa kuto kuiona yenyewe physically, lakini anaongea, anawasiliana nayo kwa mawasiliano ya redio. Kwa hiyo ina maana fulani inatokea, kuna technical problem, inaweza katokea human error au technical, au inaweza katokea hali ya hewa ambayo sio nzuri, mambo mengi yakasababisha pengine hata radio kafeli au feli, lakini hasa radio, ingawa siku hizi ni nadra sana kwa sababu kunakuwa na backup ya zile radio. Sasa kukitokea interruption yoyote ile ya kiufundi, ya kibinadamu, ya hali ya hewa, basi ile ndege kama hizo mnasema ya Malaysia inaweza kaanguka sehemu ambayo sasa katika mawasiliano yanakuwa yamekatika. Yakisha katika pale, na unajua ndege inaongozwa katika eneo kubwa sana ambalo wakati mwingine linakuwa hata mawasiliano yanaweza yakawa ni shida, kwa maana kwamba chombo kile kimepata hitilafu. Sasa kitakapo ndege labda itakapoanguka au itakapopotea au ikawa imetekwa, basi ni ngumu sasa kuipata. Lakini solution ya hayo mambo ni sasa hivi nafikiri tutaendelea mbele kidogo kuna mitambo ambayo imewekwa, mitambo ya kuongozea ndege ambayo ni rada zimefungwa. Sasa zile rada angalau sasa ndege ambapo mwongozaji ndege atakuwa anaiongoza kwa sio kuiona yote, lakini at least unaiona ndege ile unaiongoza inaonekana. Kwa hiyo hata kama itapata shida ya mawasiliano mengine ya redio na nini na nini, kuna at least kuna uwezo sasa wa kuiona mpaka kwenye level fulani, kwa sababu ikifika kwenye height fulani kutoka usawa, kutoka ardhini kufika mahala fulani, inawezekana isiwe identified. Lakini ikiwa kwenye safari zake, kwenye zile route zake za kawaida, ni rahisi kuiona.
Sawa, twende kwa haraka pia. Umesema kutakuwa na miradi mikubwa ambayo mamlaka yako inakwenda kuitekeleza sasa hivi pamoja na kufungaji wa rada. Ni aina gani hiyo ya miradi na inaanza lini?
Mradi mkubwa ambao sasa hivi na mamlaka imekamilisha kwa asilimia kubwa, tuseme kwa 100%, ni hiyo ufungaji wa rada ambayo ilikuwa ni mradi mkubwa sana, lakini ambao umefadhiliwa na serikali kwa kiasi kikubwa, ambapo serikali ilitumia kiasi cha shilingi bilioni 67.3 ambayo ni pesa nyingi, lakini rada hizo zilifungwa katika mikoa minne tuseme, au viwanja tuseme mikoa, tuseme viwanja vinne ambavyo ni Dar es Salaam, Kilimanjaro, Zanzibar, Dar es Salaam, Songwe, Kilimanjaro na Mwanza. Kwa hiyo hayo maeneo manne yalifungwa rada. Kwa sababu nimetaja Zanzibar, nafuta useme Zanzibar itatumia hiyo ya Dar es Salaam
Ya Dar es Salaam, okay.
inaipata mpaka Zanzibar kule. Kwa hiyo ni Dar es Salaam, Kilimanjaro, Songwe na Mwanza. Haya maeneo tumeweka ni kama strategic, ni maeneo ambayo ni ya kimkakati tunaita. Kwa sababu ukiangalia ile Dar es Salaam itachukua eneo la mashariki pale, mashariki ya Tanzania angalau itakuwa covered. Ukichukua Songwe kule nyanda za juu kusini zitakuwa covered. Ukichukua Kilimanjaro kaskazini inakuwa covered, na ile ya Mwanza inachukua maeneo mpaka karibu huko mpaka hata Kigoma. Kwa hiyo at least asilimia kubwa ya eneo letu linakuwa tayari liko chini ya udhibiti, linaonekana.
Na hivi karibuni nadhani ni miaka miwili hivi ikaanzishwa sheria kwamba urushaji wa zile ndege ndogo wanaziita drone kwa ajili ya kamera. Sasa ni lazima watu wajifunze kupitia kwenu, wapate leseni na kadhalika. Ili limekaeje?
Ya, mwanzoni drones zilikuwa chache sana na zilionekana hazina madhara kwa sababu zilikuwa chache. Alafu pia teknolojia wakati huo ilikuwa tu kwa ajili ya kupiga picha, na unaweza kukuta drone nyingi labda zilikuwa ukumbini, ukumbi wa harusi, ukumbi wa sherehe na nini. Lakini sasa teknolojia ilivyokuwa, unakuta drone sasa hivi mpaka inatumika kubeba hata vimizigo vile vidogo vidogo vya size ndogo kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, ambayo inaweza kachukua umbali mrefu. Sasa na pia kwa sababu ya teknolojia, ina maana drone inaweza kaenda juu zaidi kuliko zamani. Kwa hiyo sasa basi mamlaka ya usafiri wa anga na ikaona kwamba kuna umuhimu sasa ili hizi drones zisiingiliane na mawasiliano ya ndege au zisiingiliane na ndege kwenye viwanja vya ndege au kwenye Kwenye njia zake za ndege, basi kaonekana sasa drone naye inatakiwa iwe na mtaalamu katika kuiendesha. Kwa hiyo sasa hivi chuo chetu cha usafiri wa anga pale Dar es Salaam, kiwanja cha ndege Terminal 1 tunasema kiwanja cha zamani, basi kuna chuo chetu kinatoa mafunzo pale kwa ajili ya marubani wa hizo drones. Kwa hiyo drones sasa hivi inatakiwa isajiliwe, tofauti na zamani. Zamani drone ilikuwa unanunua tu unakuja nayo na unaitumia, lakini kwa sababu ya teknoloji na kwa sababu ya wingi wake na teknoloji, maana kwenda kutoka usawa pia kwenda juu, kwa hiyo inaweza kaingiliana na ikaleta shida kwenye usafiri wa anga, hasa ikagongana na ndege hizi za kawaida. Kwa hiyo lazima iwe na mtaalamu, iwe imesajiliwa, iwe na mtaalamu wa kuiongoza.
Sawa.
Kwa sababu tuna wageni wengine tena ambao wako humu ndani, tunaomba sasa tugeukie kwa Ali Changwila aweze kutuambia sasa fursa zilizopo kwenye usafiri wa anga. Tunaamini usafiri wa anga upo, lakini kuna fursa pia ambazo zipo, basi tukaweza kuzijua ni zipi hizo.
Asante mtangazaji. Usafiri wa anga kama alivyoeleza awali hapa ni una fursa nyingi, kwa sababu mwanzoni nadhani mlikuwa mnaona alikuwa anachambua pale tofauti kati ya TAA, mamlaka ya viwanja vya ndege, TMA, mamlaka ya hali ya hewa, na TCAA, mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania. Sasa ukiangalia kwanza, tukianzia hapo tu, hizi mamlaka tatu kuwepo kwenye kila kiwanja cha ndege kuna ajira hapo. Ukienda kwenye viwanja vya ndege pale, kabla hujaingia utakutana na watu wa ukaguzi, watakukagua. Hao ni tunawaita watu wa aviation security, watakukagua, ni ajira hiyo. Utaingia pale ndani utakuta mtu atakuwa attend kwenye ticket, ni ajira hiyo. Utaingia, kuna mwingine atakubebea mzigo, kuna marubani wa kurusha ndege, sio? Kuna macabin crew wale wa tunasema wasaidizi kwenye ndege, Kuna mainjinia, hizi ndege zinaruka, zinataka wataalamu wa kuzikagua, unanifahamu? Haya, bado fursa zingine za nje, huyu abiria anafikaje uwanjani pale kwa mfano, hoteli za karibu kama kuna wageni pale. Kwa namna nyingine tunasema usafiri wa anga wenyewe kwa kuwepo tu unakuwa kama chachu ya ajira zingine nyingi. Kwa hiyo fursa zipo. Hiyo ni fursa za mbali kwa maana hiyo. Lakini pia hata sisi wenyewe kitaalamu tunasema usafiri wa anga duniani una changamoto ya upungufu wa wataalamu, kwa sababu unajua hizi kozi kusomesha pia zina gharama, lakini pia ni masomo yanayopendelewa zaidi ni ya sayansi na nini, na bahati mbaya mwamko huo sio wengi wanajielekeza huko. Kwa hiyo unakuta hata wataalamu waliopo pia ni wachache, unaona? Kwa hiyo ni fursa pia hata kwa mabalozi wajao, vijana huko, wazazi kujua kwamba watoto wao wawaelekeze kupenda masomo hayo, kwa sababu ni sehemu ambayo watu wanapata kazi moja kwa moja. Bwana, kama baadaye mtaongea naye kwamba ameingiaje mamlaka ya usafiri wa anga, pengine atakwambia zaidi. Kwa fursa zipo, watoto wajielekeze huko, wataalamu ni wachache. Marubani wetu mfano hapa Tanzania unakuta leo anakuwa hapa, mara kesho anachukua na mashirika mengine, Emirates wapi, wanafanya kunyang'anyana, wataalamu ni wachache.
Vyuo viko vingapi hapa nchini?
Sasa inategemea yake tunazungumzia, mfano tukizungumzia uongozaji ndege. Uongozaji ndege wenyewe ni TCAA peke yake. Yaani TCAA ni mdhibiti kama alivyosema awali, lakini pia tunatoa huduma ya uongozaji ndege. Sasa hii tunaifundisha wenyewe, tuna chuo chetu pale cha usafiri wa anga, kwamba tuna mtu atamaliza masomo yake, degree yake ya kwanza ya masomo ambayo ya science related, then atakuja kwetu pale atafanyiwa usaili, nafasi huwa zinatangazwa mara kwa mara, then tunamsomesha pale. Akimaliza kusomeshwa, anasomeshwa upande wa chuo, then anakuja kwa upande wa mdhibiti, mamlaka ya usafiri wa anga hiyo hiyo, anafanya mtihani, then akifaulu anapewa leseni, anaanza kufanya kazi. Huyu bwana hapa ana leseni ambayo ana maintain ya ambayo amepewa na mdhibiti, na pengine akifanya vinginevyo mamlaka inaweza kumnyang'anya.
Inamnyang'anya.
Ehe, unaona. Sasa hiyo ni kwa upande wa uongozaji ndege, lakini kwa upande wa urubani, Tanzania tuna vyuo vichache vya urubani.
Mfano ukifika pale Terminal 1 vipo vyuo viwili vitatu, kuna kingine kiko Zanzibar, hivyo vinafundisha, lakini vingi viko, mfano kuna kingine kiko Soroti Uganda, vingi viko Afrika Kusini na vingine viko Marekani na Uingereza. Ila sasa wito hapa pia ni kwamba unajua kama ilivyokuwa tunazungumzia mushrooming ya vitu, kwamba wito uwepo wa mamlaka ya usafiri wa anga pia hata kwenye maeneo haya, kwamba sio tu mzazi kwa sababu una hela unataka mtoto wako akasomee urubani, basi unakwenda tu bila kuconsult. Ni vizuri kuconsult mamlaka ili yenyewe ikupe listi ya vile vyuo ambavyo vinatambulika, kwa sababu unaweza kupoteza milioni 100 huko au milioni 150 ukaja hapa kwamba bwana mtoto wangu yuko tayari, mfanyieni mtihani, mumpe leseni ya urubani, tukakwambia hicho chuo hatukitambui, hakiko kwenye vyuo ambavyo vinatambulika, kwa sababu hii mamlaka yetu iko kwenye imeunganishwa na nchi zingine ambazo zote ni wanachama wa International Civil Aviation Organization.
Juzi hapa tumetoka kusherehekea siku ya wanawake duniani, na nilisikia kwamba kuna mwanamke mmoja, sasa sijui ni Mtanzania, anaitwa Johari na nani, amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa jukwaa gani ile?
Yes. Ndio. Labda nikurekebishe, Johari ni anaitwa Hamza Johari. Si ni mwanaume ndio.
Ni mwanaume. Wow.
Mwanaume.
Acha bwana. Sawa.
Labda hapo
Yeye ni Mtanzania.
Yes.
inawezekana swali lako lilikuwa linalenga kwamba mwanamke anaweza, wanawake wanaweza, si ndio?
Wanawake wapo kwenye ndio.
Sasa labda hilo la mwanamke huyo aliyetajwa, nafikiri atakuwa ametajwa Mwanajumaa Kombo, ambaye yeye ni mwongozaji ndege mwanamke wa kwanza Tanzania, na ameongoza ndege kwa miaka mingi akiwa peke yake, zaidi ya miaka 10 hata ikafika hata 15 akiwa ameongoza akiwa mwanamke peke yake hapa Tanzania. Na sasa kwa miaka 10 au 10 akiwa peke yake, nazungumzia akiwa peke yake, lakini katika swala la kuongoza kwenye taaluma sasa hivi yuko kwenye miaka 30 hivi na kitu.
Kwa miaka 15.
Huyo Mwanajumaa Kombo kwa sasa hivi yeye ni Civil Aviation Manager wa mamlaka ya usafiri wa anga pale JNIA, pale kiwanja cha ndege cha Dar es Salaam.
Cha Dar es Salaam.
Lakini baada miaka kama 12 16 sasa hivi iliyopita, basi tumepata wanawake wengine wengi tu mpaka kufika sasa hivi sina idadi kamili, lakini wanawake wengi sana. Hata hapa Tabora tunaye mmoja mwongozaji ndege, mkija siku moja mtamuona anashusha ndege vizuri tu, ambayo ni wageni, lakini tumepata wanawake wa kutosha.
Okay.
Hii falsafa ya wanawake wanaweza kwa sasa hivi tayari ipo, kwa sababu tuna wanawake wa kutosha sana, lakini kwa kuanza alianza huyo peke yake. Ndio nafikiri swali lako. Na huyo Hamza Johari ambaye amemtaja, yeye ndio mkurugenzi mkuu wetu, yeye ni mwanaume.
Yes. Ni mwanaume.
Yeye ndio mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga. Labda yeye amechaguliwa, kama ulitaka kusema amechaguliwa, yeye amechaguliwa kuwa amechaguliwa kwenye shirika, yani yuko kwenye mashirika ya kimataifa, anachaguliwa kwenye nafasi mbalimbali kwa sababu ya uwezo wake.
Ndio.
Huwa amechaguliwa kwenye nafasi mbalimbali, na hata ikapelekea sasa hivi sisi tuko kwenye nafasi nzuri sana kwenye audit za kimataifa wanapotufanyia, kwa sababu tunafanyiwa auditing na mashirika ya kimataifa. Kwa hiyo tukifanyiwa auditing tunakuwa kwenye nafasi nzuri kulinganisha na miaka iliyopita.
Nzuri. Ya nyuma.
Kwa hiyo tunakuwa tuko kwenye max, tunapata max nzuri sana kwa sababu ya uongozi bora hodari wa huyo mkurugenzi wetu mkuu anayeitwa Hamza Johari.
Nzuri. Johari. Tunarejea punde, tutamsikiliza mwongoza ndege mwenyewe ambaye yuko hapa, lakini kumbuka kwamba tunazungumza na mamlaka ya usafiri wa anga na hapa nchini Tanzania, tukiangazia majukumu yake na fursa zilizopo. Hii ni CGFM Radio, umemsikiliza Bwana Daniel Nyimbo na Ali Changwila, wote wakitoka katika mamlaka hii. Punde tutamsikiliza ndugu yetu ambaye pia ni mwongoza ndege kwa dakika 5 walau tumalizie mazungumzo pamoja nao hapa. Hii ni CGFM Radio ikitangaza kutoka Tabora, Tanzania. Tunakwenda kuzungumza sasa hivi na mwongoza ndege ndugu yetu Allen Kalongo. Habari yako Bwana Allen?
Salama sana.
Bwana, karibu mno CGFM. Habari ya huko uwanja wa ndege?
Sasa uko salama sana, tunamshukuru Mungu.
Wewe ndio alikuwa anakufananisha Daniel Nyimbo na trafiki wa barabarani. Wewe pia ni trafiki wa angani.
Ndio, kutokana na namna kazi yetu tunavyofanya haina utofauti sana na trafiki wa barabarani, lakini ni namna rahisi ya kumwambia mtu ambaye ana uelewa mzuri zaidi kuhusiana na mambo ya usalama wa anga ili kuelewa kwa urahisi. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vinahusiana sana na ndege ukilinganisha na jinsi trafiki anavyohusiana na gari la barabarani.
Unaanza kuiongoza ndege kwenye hatua gani?
Kwa kawaida ndege huwa inaanza kuongozwa toka inapowaka mpaka inapofika sehemu ambapo tunaita destination, ama sehemu ambapo inatarajiwa kwenda, ama sehemu ambapo itatokea itahitaji kwenda endapo kuna hitilafu yoyote sehemu ambapo inaelekea. Kwa hiyo ndege pamoja kuwa na rubani, lazima kutakuwa kuna mtu ambaye anakuwa na ile ndege safari inapoanza mpaka safari inapoisha, kuhakikisha usalama, na kama msemaji wa kwanza alivyosema, pia katika kudhibiti pia tunaangalia pia usalama na mambo mengine, kwa sababu ndege ni chombo ambacho kiko very delicate. Pia kama tunavyoona gharama zake huwa zinakuwa kubwa, lakini hayo yote ni katika kuhakikisha usalama, kuhakikisha comfortability pia ya industry yenyewe, ya watu wenyewe, abiria, na kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri pasipo ajali yoyote. Ndio maana ndege ni chombo ambacho kipo katika hali ya usalama sana kuliko vyombo vingine ukilinganisha na vyombo vingine. Hata hizo ajali ambazo wanazosema ni kwamba zinatokeaga mara chache sana ukilinganisha na ajali za vyombo kama vya gari ama vyombo vingine.
Ukiwa pale airport unaweza kukutana na mtu mmoja ameshika hivi bendera mbili, anafanya hivi na hivi. Huyu ni nani?
Yule pia ni mwongozaji, lakini kwa ngazi ya kupaki ndege. Ndege zinapotua sasa, kuna watu ambao wametrainiwa kwa ajili ya kuzipaki ndege ili ziweze kutoka katika utaratibu na mtiririko mzuri kutokana na ratiba za ndege.
Aha. Kwa hiyo sasa wewe ndo umeiongoza ndege kuanzia hapa. Ndege inaenda Dar es Salaam. Mipaka yako inaishia wapi?
Mipaka yetu kwa hapa Tabora tuko katika ngazi mbalimbali waongozaji ndege. Kwa mipaka yetu inaishia 60 nautical miles ambayo ni almost kama kilomita 120 kwa kuongoza. Lakini juu yetu hiyo ni katika radius kutoka Tabora kuzunguka Tabora. Lakini kwa kwenda juu ni futi 15,000 kutoka chini mpaka futi 15,000.
15. Zaidi ya hapo wewe hapo husiki.
Zaidi ya hapo namkabidhi mwenzangu ambaye anaziongoza kwa kutumia rada, ambaye anaziona anaziongoza kutumia rada ambazo zinaenda mpaka zinapokaribia kuingia Dar es Salaam.
Kwa hiyo hapo unataka kutuambia kuna ndege zinazopita chini na zingine zinapita juu sana.
Ndege pia huko angani zina njia zake, kwa hiyo kuna zinapita katika level mbalimbali kutokana na type ya ndege, kutokana na safari na kutokana na aina ya procedure inayotumia katika kuelekea katika hiyo safari.
Tofauti.
Ndio, lakini futi ya mwisho kabisa ni futi 65,000 ambapo ni anga za juu kabisa, ambapo zinatumiaga ndege ambazo zinatoka labda bara moja kwenda bara jingine.
Da. Wewe umesomea nini? Wapi mpaka kupata nafasi hiyo?
Kwa nafasi hii ya uongozaji ndege, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwa inatoa sponsorship kwa kupitia mamlaka yake ya TCAA kwa vijana ambao wana miaka chini ya 26, lakini wao wamemaliza degree zenye background ya science, degree zenye za science. Kwa hiyo wanatoa sponsorship ya kuwatrain waongozaji ndege na chuo kimoja tu ambacho ni hicho ambacho kipo chini ya mamlaka ya usalama wa anga. Na baada ya training hiyo ambayo kwa kama mwaka, ndipo huwa watu wanaingia katika ajira.
Ana maswali ni mengi yapo kutoka kwa wasikilizaji, maswali mengi tunayo pia kutoka hapa tuzungumze, lakini wakati siku zote kwenye mambo mazuri huwa ni mfupi sana na unatubana. Kufikia hapa tutakuwa hatuna la ziada zaidi ya kusema asante kwa wataalamu wetu kutoka Mamlaka ya Usafiri wa Anga ambao mmefika hapa studio leo siku ya Jumanne ya tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2022. Mmeshiriki nasi kutueleza mamlaka nini, ni faida zake, fursa zilizopo na namna ambavyo mmekuwa mkifanya kazi kuhakikisha kwamba usafiri wa anga umekuwa eneo salama zaidi hapa nchini Tanzania. Bwana Daniel Nyimbo, Ali Changwila na Allen Kalongo ndio walikuwa wageni wetu. Mwenzangu ni Vivian Piuza, mimi ni Christian Edward. Unaweza kutembelea pia ukurasa au ukatembelea channel yetu ya YouTube CG Online TV kuweza kuona haya yaliyokuwa yanaendelea hapa, lakini vile vile kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambako kote utatupata kwa jina la CGFM. Huko pia tunapatikana. Asante na shukran za dhati. Asanteni sana wakubwa.
Nashukuru.